Na raha ino karne, watoto wana uhai sababu ya mapenzi. Ni mambo mengi ya sayari yanatokea, visa vingi mbalimbali ndani ya karne. Ni mambo mengi yanatokea ndani ya sayari na visa vingi oh. Yeah, ino karne, yeah. Ino karne imebeba visa na roho, ino karne watoto wana uhai sababu ya mapenzi. Ino karne imebeba visa na roho, ino
Samahani, kuna ndugu yangu mmoja hivi namtafuta, anaitwa Lubuva.
Naam. Mm. Eh.
Sijui unaweza ukawa unamfahamu.
Ah, wewe kwani nani yake? Maana Lubuva jina lenyewe ngeni, wewe ni askari au nani? Labda unamtafuta pengine labda amefanya madhambi yake huko akaja kuniletea shida baadaye.
Hapana, mimi sio askari, mimi ni ndugu yake.
Eh. Ah, mbona mimi ni mwenyeji maeneo haya lakini mtu kama huyo simfahamu. Unaweza kunionyesha picha yake labda pengine nikamjua kwa kutumia picha? Maana mimi ni mwenyeji mitaani.
Hamna neno, sio huyu hapa.
Ah, huyu namfahamu, anakaa mtaa wa pili hapo.
Usijali kakaangu, mimi ni ndugu yake, ni ndugu yangu kabisa kabisa.
Ah. Unaweza ukaingia hapa hivi ukatokea kwa hapo nyuma hivi.
Hapana, unaweza ukanipeleka tu.
Naweza kukupeleka eh?
Eh.
Eh, karibu bosi wangu, shilingi 1000 tu.
Ah, asante.
ino karne imebeba visa na roho,
Heshima yako Mr. Julius.
Napokea. Sijui kama nakufananisha.
Unajua nyie ni watu maarufu sana. Nadhani nilianza kukufahamu pale ulipokuwa ukifuatilia ile kesi ya mwanasiasa. Mmekuwa msaada mkubwa sana kwa jamii.
Umenikumbusha mbali kidogo. Okay, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Recho, ni mwanafunzi wa sheria. Nimekuja hapa, kuna kesi fulani hivi ya bwana mmoja ambayo amemuua mke wake.
Ile kesi ni nzito. Yule mwanamke alifumaniwa na kupigwa sana. Sijui nikusaidie nini.
Ila naomba kama ningeweza kupata namba yako ili niweze kufuatilia zaidi kesi hii.
Hii hapa business card yangu.
Shukrani sana.
Sasa. Halo. Naam.
ino karne imebeba na roho, ino karne watoto wana uhai sababu ya mapenzi.
Mimi ndio Mr. Julius. Sijajua nani mwenzangu.
Imebeba visa na roho, ino karne
Maelezo gani hayo mheshimiwa?
ya mapenzi.
Ndiyo, niko tayari.
Ni mambo mengi ya sayari yanatokea, visa vingi mbalimbali ndani ya
Nimeuona na mbona ni hela nyingi sana.
mambo mengi yanatokea ndani ya sayari na visa vingi oh. Yeah, ino karne, yeah.
Ndio maana ile kesi niliona ni nzito sana, nikaamua kuachana nayo. Kuhusu hilo, ondoa shaka kabisa. Ondoa shaka kabisa mheshimiwa.
Ino karne Imebeba visa na roho ino karne
Pole na kazi mheshimiwa.
Asante sana, naona umerudi tena.
Bila shaka nataka kujua mheshimiwa kuhusu kesi ya Mr. Kapona na hatima yake ni nini?
toana uhai sababu ya
Nilienda mpaka mahabusu, nikakutana na Mr. Kapona, akanieleza kuhusu tukio zima lilivyokuwa. Sikumwamini, nikaenda mpaka kwa DPP. Endapo yule Mr. Kapona akabainika kukutwa na hatia, yule bwana atafungwa.
He, mheshimiwa, ni kwa mujibu wa sheria au vipi?
Yes, ni kwa mujibu wa sheria, according to the law.
Sasa mheshimiwa, mtanisaidiaje ili kumwepusha Mr. Kapona na adhabu ya kifungo? Mheshimiwa, nifafanulie hapo.
ino karne,
Tafuta mwanasheria mwingine. Full stop.
ino karne imebeba visa na roho ino karne watoto wana uhai sababu ya mapenzi. Ino karne imebeba visa na roho ino karne watoto wana uhai sababu ya mapenzi. Ni mambo mengi ndani ya sayari yanatokea, visa vingi mbalimbali ndani ya karne. Ni mambo mengi yanatokea ndani ya sayari na visa vingi oh. Yeah, ino karne, yeah, ino karne imebeba visa na